Leo mwezi ukionekana, kuna ile kasumba itakayoanza, huu mwezi ni wa jana, mwezi ni wa jana. Shekhe, hiyo jana uliuona? Ndo swali lenyewe, manake sheria imesema kuona. Mwezi ni wa jana, uliuona? Ukimwambia mtu hivyo atakwambia ni mkubwa, mwezi ni mkubwa, ndo maana ni wa jana. Sasa shekhe, mwezi kuwa mkubwa ndo unamaanisha mwezi ni wa jana katika sheria? Sisi mwalimu wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sunna ametufundisha kila kitu. Hebu tumuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mwezi ukiwa mkubwa ina maana ni wa jana ama una maana nyingine? Rudi katika Al-Mu'jam as-Saghir al-Imam at-Tabarani, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna min qiyami saa intifakhu al-ahilla, katika alama za kiyama ni kufura miezi. Mwisho mwisho huko katika alama za kiyama kutakuja nini? Kufura miezi. Sasa Mtume asema mwezi ukiwa mkubwa ni alama ya kiyama, waona kuja kusema mwezi ukiwa mkubwa ni alama ya kuonesha wajana. Tukusikize wewe, tumsikize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna min qiyami saa intifakhu al-ahilla. Sasa ujue kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli, na kana kwamba yuko kati yetu yayaona yanayojiri. Mwangalia anaendelea kusema nini? Anasema yura lilailatin fayuqalu huwa ibnu lailataini. Mtume asema utaonekana mwezi wa usiku ule ule, kuna watu wataanza kusema wa siku mbili huo, kwa sababu ni mkubwa. Mtume ashazungumzia kitabu haya, utaonekana usiku ile ile, watu watasema ni. Katika hadithi ya Abu al-Bukhturi anasema tumetoka tunakwenda kufanya ibada ya umra, tukafika sehemu inaitwa Batnun Nakhla. Asema tukaona mwezi, watu wakatofautiana, wengine wakasema huwa ibnu lailataini na wengine wakasema huwa ibnu thalathi, wengine wakasema ni wa siku mbili, wengine wakasema ni wa siku ngapi? Wa siku tatu. Yani wengine wakasema wa jana, wengine wakasema wa juzi. Kwa nini? Kwa sababu wameuona ni mkubwa. Asema tulipofika mbele tukapambana na Abdullah ibn Abbas, hibru hadhihi al-umma, tukamweleza kile kisa. Tumefika Batnu Nakhla tukaona mwezi, wengine wakasema wa siku mbili, wengine wakasema siku tatu. Sikiza maneno ya Ibn Abbas. Ibn Abbas asema huwa lilailatin raaitumuhu, huo mwezi ni wa usiku ule ule mliouona. Ni mwezi wa nini? Si wa siku mbili wala wa siku tatu, ni mwezi wa usiku ule ule mliouona. Alafu akasema sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema. Sami'tu, hadithi marfu, inatoka kwa Mtume moja kwa moja. Sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha maddahu lirru'yati, hakika Mwenyezi Mungu ameuvuta ule mwezi ili upate kuonekana. Fahuwa lilailatin raaitumuhu, kwa hivyo ni mwezi wa usiku ule ule mliouona. Kwa hivyo si mwezi maadamu hujauona jana wala juzi, maadamu ni wa usiku ule ule, basi mwezi ni wa lini? Ni wa usiku ule ule ambao kwamba mumeuona.